Karibu katika New Trending, ni sehemu pekee ambapo panakufanya wewe uweze kufahamu habari nyingi za mastaa, hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Ukaribu wa Zuchu pamoja na mamake mkwe, inamaanisha Mama Dangote, unazidi kuwa mzuri kwelikweli hadi kufikia hatua saizi wale mahasimu wote wanakosa maneno ya kusema, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana walijitahidi kuwagombanisha, lakini pia kuleta maneno mengi ya kuwafarakanisha na kuonekana kabisa kwamba Mama Dangote hampendi kabisa Zuchu na hajaridhia pia kuwa mkwe wake baada ya Diamond kuweza kumuoa. Lakini pia wengine walienda mbali hata kusema kwamba Zuchu hakanyagi kabisa nyumbani kwa bwana Diamond Platnumz. Hatimaye sasa majibu ya moja kwa moja tena kwa vitendo yameshaonekana, ambapo tunaambiwa siku hii ya leo iliweza kuwa ni siku njema sana kwa Zuchu pamoja na mamake mkwe kuweza kuzungumza maneno mengi, kupiga story, lakini pia hata kuingia jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha pamoja. Na hii imekuwa ni desturi ya mara kadhaa ambapo Zuchu anapata nafasi basi kukaa pamoja na wakwe, yanamaanisha ndugu wa bwana Diamond Platnumz, kuwapikia pia. Lakini pia Mama Dangote tunaambiwa anapenda sana vyakula vya baharini, yani seafoods, na Zuchu ni mtaalamu wa kupika kweli kweli, kwa sababu tunafahamu katika malezi ambayo Zuchu kakulia, kuna upande alikuwa Zanzibar kule na vyakula hivi vya baharini anajua kuviandaa kweli kweli. Sasa Mama Dangote tunaambiwa katika kitu ambacho huwa anakimiss na anakipenda kweli kweli, ukitoa yeye kutoka kwenda out, lakini akiwa nyumbani Zuchu akiwa anampikia anasema ladha ya chakula anaipata ikiwa nzuri kweli kweli, kwa sababu binti huyu ni fundi wa jikoni. Jambo hili pia limeweza kumfanya hata Diamond Platnumz kujihisi amani, kwa sababu yeye pia yupo Ulaya ambapo kaenda kwa ajili ya shughuli zake za kikazi. Lakini kitendo hiki cha kuonekana familia imekaa katika sehemu tulivu, lakini pia tunaona saizi hata Juma Lokole kaweza kupiga magoti na kurudi kumshabikia Zuchu, kurudi na kuanza kuzungumza vitu vizuri kwa Zuchu, tofauti na vile ambavyo mwanzoni alivyokuwa akifanya, kwa sababu moja kati ya hasimu mkubwa wa Zuchu alikuwa anajionyesha waziwazi ni Juma Lokole, lakini kitendo cha yeye saizi kuanza kumposti Zuchu, kumposti Diamond, kuandika caption kwamba ndio roho ya Zuchu, basi inazidi kuweka hali nzuri kwa familia nzima, ambapo pia kuna madai yalikuja na Juma Lokole akaweza kujitetea kwamba kitendo kile cha wao kuonekana kwamba wamsapoti Zuchu ilikuwa ni kumpima kwamba ni kweli amefata pesa kwa bwana Diamond ama mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli. Lakini baada ya kuja kuona kwamba vituko vingi na maneno mengi waliongea, lakini binti huyo akaonekana kuwa imara, basi ilionekana kabisa kwamba nia yake ni njema na wala hana nia mbaya. Kwa hiyo katika ile familia nzima inafurahi, na kwa jinsi pia ambavyo Zuchu anaonekana ni binti ambaye amefundwa vizuri, lakini pia anaheshimu wakubwa na anaheshimu pia yeye kuwepo katika familia ile, basi kila kitu kinaenda kama kilivyokusudiwa, na mengine mengi pia wanazidi kuyaona na kujionea kabisa kwamba hakika walichelewesha tu haya mambo, kwa sababu kweli kulikuwa kuna mvutano hapa na pale, lakini wao wamejitetea kwa upande wao, ambapo Juma Lokole kafunguka kwamba walikuwa wanamjaribu. Lakini saizi mahusiano ya mama mkwe pamoja na Zuchu yako vizuri kweli kweli hadi kufikia hatua Zuchu saizi nyumbani kwa bwana Diamond pale ni muda wowote ule ambao anajisikia kwenda anaenda, lakini saizi kwa sababu yupo mbali Diamond na yeye pia ana shughuli zake za kikazi, saizi ana promote nyimbo yake mpya ya Amanda, hivyo akipata basi nafasi anapitia pale na akifika ni nyumbani, na ndio maana tumeona imekuwa ni rahisi kwa yeye kufika moja kwa moja atakupitiliza jikoni kwenda kusaidia pia mambo mengine ya kikawaida kabisa nje ya umaarufu. Haya ndo ambayo yanaendelea. Baki nasi hapa hapa katika New Trending, kila story kali inaanzia hapa. Bye bye.